Wataelewa kwamba ulinzi ulionao si wa kawaida. Watajua kwamba Mungu aliyeko ndani yako ana nguvu isiyo ya kawaida. Mungu anayeishi kwenye moyo wako ana nguvu isiyo ya kawaida, ana uwezo usio wa kawaida. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Atakuvika uwezo, atakupa silaha ambazo si za nchi hii, sio silaha unazijua kwa macho haya. Anasema zina uwezo hata kuangusha ngome, hata kuangusha ufalme, hata kutikisa mamlaka, zina uwezo hizo silaha. Mungu atakuvika, utatembea na hizo silaha kwa nguvu isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wote waliokusanyana wamejipanga wakuonee, wamejipanga kumaliza ndoto zako. Umevuka toka mwaka jana hata umeingia mwaka huu. Ziko ndoto ambazo ziko kwenye kichwa chako zinatembea, lakini unapopanga ndoto zako, unapopanga maono yako kwamba mwaka huu nitajenga nyumba, mwaka huu nanunua kiwanja, mwaka huu nanunua gari, mwaka huu nafanya hiki na kile. Wako watu ambao wamepanga kukuonea. Anasema hata kama watakusanyana kwa shauri lao wenyewe kinyume cha Mungu, watakusanyana wamalize ndoto zako, wakukatishe kwenye ndoto ulizonazo. Anasema hawatakuonea kwa kuwa wamekusanyika kinyume, hawatakuonea, na kila silaha watakayoitumia haitafanikiwa, haitafanikiwa.